Yanatupinga kila wakati, na kwa hayo maroho ndiyo tuliweza kupata la kwamba tunastahili kuwapinga na kuwakemea. Naye Mungu ametupatia the authority. Haleluya.
Hallelujah.
Hakuweza kupatia na mamlaka kwa wafuasi yake peke yake. Alipeana mamlaka na nguvu kwa wale ambayo wanamwamini. Kama tungeweza kumwachilia ili aweze kufanya mambo zote kwa ajili yetu, angeweza kufanya. Na akasema la kwamba muweze kupigana nao. Bwana Yesu asifiwe. So yetu ni kuomba, kupinga tukiwa kwa maombi, kupinga kila jambo katika maombi, naye Mungu anatimiza kulingana na maombi yetu. Haleluya.
Hallelujah.
Last time tuliweza kumweleka kwa kupigana na mwili yetu binafsi. Kuna mambo ambayo sisi wenyewe ndio tuna cause na tunazuia mambo ya Mungu, baraka za Mungu kutukujia. Naye siku ya leo tunaenda kupingana na maroho ya kijamii. Maroho ya kijamii. Hayo maroho yanakuja yanatufunga na hatuwezi kufaulu. Hata kama unataka kufanya jambo lako, unakuta la kwamba hayo maroho yanapinga, yanazuia usije ukafaulu. Glory be to God. Tukiangalia kitabu cha Judges, tuweze kunini chapter 16. Chapter 16. Chapter 16 from verse 23.
Judges chapter 16, verse 23. It says, "Now the rulers of the Philistines assembled to offer a great sacrifice to a dragon their god, and to celebrate, saying, 'O God has delivered Samson our enemy into our hands.'"
Endelea.
Verse 24. When people saw him, they praised their God, saying, "O God has delivered our enemy into our hands, the one who laid waste our lands and multiplied our slain." While they were in high spirits, they shouted, "Bring out Samson to entertain us." So they called Samson out of the prison, and he performed for them. When they stood him among the pillars, Samson said to the servants who held his hands, "Put me where I can feel the pillars that support the temple, so that I may lean against them." Now the temple was crowded with men and women. All the rulers of the Philistines were there, and on the roof were about 3,000 men and women watching Samson performing. Then Samson prayed to God, to the Lord, "Sovereign Lord, remember me, please God, strengthen me just once more, and let me with one blow get revenge on the Philistines for my two eyes." Then Samson reached towards the two central pillars on which the temple stood, bracing himself against them. His right hand on the other one, the one and the left hand on the other. Samson said, "Let me die to the Philistines." Then he punished, punished, oh, sorry. Then he pushed with all his might, and down came the temple on
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Pastor Alice.
Basi that is a family warfare. Tunajua
Hallelujah.
jambo ambayo iliweza kuchangia kifo cha Samson. Aliweza kuoa the prostitute, and that prostitute becomes one of the family. One of the family. Na vile ule huyo alikuwa one of the family, kumbe nia yake haikukuwa nia bora, nia ya kujenga, nia ya kufanya Samson aweze kufaulu kwa kazi ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia. Nataka kuambia la kwamba kuna jambo ambalo Mungu amekupatia uweze kutimiza, uweze kufanya, lakini jamii wanapinga. Glory be to God. Inaweza kuwa mmoja wa jamii anakupinga, anataka ili uweze kunini? Kuisha. Maybe hata wokovu yako usiweze kufaulu katika wokovu yako. Unakuta la kwamba wokovu yako inadidimia tu, na inadidimia kwa sababu ya familia. Inaweza kuwa yule bibi yako anakuzuia katika wokovu wako, katika kazi ambayo unamfanyia Mungu. Maybe yule bwana yako ambayo unaishi na yeye anakupinga, anazuia njia zako za kukaa katika wema wa Mungu. Na huyo ndiyo tunaenda kuomba ili Mungu akaweze kutupatia nguvu mara tena. Tumeona mahali pale wakati Samson aliweza kuoa Delila na akaweza kumwambia mambo ambayo inaweza kukua kwa njia ya kushindwa. Na maandiko yanatuambia la kwamba nywele ya Samson ndiyo ilikuwa nguvu yake. Nywele yake ndiyo pali nguvu yake ilikuwa. So watu wa Philistine waliweza kupanga njama ili waweze kupata njia ya kushinda nayo Samson. Na wakaona tu la kwamba wakipeana Samson msichana wao ataweza kushindwa. So Delila ambayo ni the prostitute, alikuwa mkahaba, akaweza kumngojea Samson, na Samson naye akaweza kumuoa, kumchukua Delila, na huyo Delila akakuja na yeye. Maandiko yanasema la kwamba jambo la kwanza, mara ya kwanza akaweza aliweza kumdanganya jinsi anaweza kushindwa. Akaweza kumdanganya, akamwambia la kwamba ukinifunga hivi na hivi mimi sitaweza kupata nguvu. Jambo la pili akaweza kumdanganya. Ya tatu Delila akamwambia, so wewe haunipendi na wewe una nini? Hatutaweza kuendelea. Ukisoma tu Samson 16 yote utakuta vile Samson aliweza kuuawa wakati alikuwa na Delila. Glory be to God. Nataka tu kuongea kwa ajili ya kifo chake. Kifo chake kiliweza kutokea kwa ajili ya Delila, na Delila was a part of him. Maandiko yanasema la kwamba ukioa mwanamke you are one. So they were one. Glory be to God. Na vile walikuwa one, huyo Delila ndio akapata jambo la kunini? La kumuua, kwa sababu alikuwa kwa upande wa Philistine.
Unaweza kuishi na jamii na kumbe mmoja yao ako side ya Philistine, ako side ya nini? Wale ambayo wanakupinga. I hope mnaniget hapo. Wale wako katika nini? Njia ya kukupinga. Oh, mother-in-law anaweza kupinga, father-in-law anaweza kupinga, yet they are your family. Glory be to God. Even your own child can do something wrong against you. Anaweza ku resist you in anything that you are doing. But God Almighty has the strength to renew your life. Glory be to God. Hallelujah. So wakati Samson aliweza kutobolewa macho na akaweza kuona la kwamba aenda kushindwa. Wakati huo wana wa Filisti wakasema la kwamba sasa tumepata adui yetu ule ambayo alikuwa anatupinga. Haleluya. Unaweza kuwa katika jamii, Mungu amekupatia mamlaka ya kupinga mambo zao mali pale. Amekupatia ushindi ya kupinga mambo za jamii mali pale, mambo mabaya. Au unaombea jamii, jamii wananawiri. Vile Samson aliweza kuwekwa katika pengo la kusimamia wana wa Israeli ili akaweza kupinga maadui wa Israeli, aweze kumenyana nao, aweze kuwaua. Haleluya. Naye Shetani yeye ni mjanja kila wakati. Oh, Delila alikuwa hapa na hapa na Samson mpaka akaweza kupata njia ya kumaliza nguvu zake. Wakati nguvu zake iliisha, baada ya kunyoa nywele yake, nguvu za Samson iliweza kuisha, naye wakaweza kutoboa macho yake. Glory be to God. Baada ya hapo, nywele ya Samson ikaweza kumea polepole, na Samson aliweza kuwekwa gerezani. Na wakati alisikia la kwamba watu wa Philistine bado ana rage war na watu wa Israeli, yeye akaweza kumwambia akamwambia watu, nipelekeni pale watu wanasanyika, na akaweza kupelekwa mahali pale, na akaambia la kwamba unisaidie ili niweze kushika pila ya hiyo nyumba pale watu walikaa. Naye Samson akaweza kujirudia baada ya kushika hizo vigingi ambayo imeshikilia paa ya juu, na akashikilia huku na upande hii huku. Maandiko yanatuambia la kwamba Samson akaweza kuomba Bwana, give me another chance. Hallelujah. Glory be to God. Inaweza kuwa la kwamba jamii ameweza kukalisha chini, ameweza kumaliza vitu vyako, ameweza kuharibu vitu vyako, naye Mungu anakupatia another chance ili uweze kufanya kupata nguvu mara tena, uweze kupigana na vitu vyao. Hallelujah. Glory be to God. Uweze kumaliza vitu vyao pale wanaendanga kwa uganga ili mambo yao yako isiendelee sawa. Mungu anakupatia nguvu ya kumaliza hizo nguvu zao zote. Maandiko yanatuambia nini? Wakati Samson aliweza kujirudia, akaweza kupelekwa kwa hiyo nyumba pale watu walikuwa, na maandiko yanatuambia la kwamba akasema la kwamba unisaidie nishikilie vigingi za hiyo pila, yani kwa Kiswahili inaitwa nini? Pila ile ilikuwa imeshikilia paa. Kama sasa hii nyumba ile ni pila, hii ni pila, Ni pillar na hii ni pillar. Hizo kona nne zote hizo vigingi ni pillar za hii nyumba. So hata ukitoa hii hapa one of the nini, the poles hapa katikati, nyumba haiwezi anguka. Lakini yeye aliitisha la kwamba awekwe katika pillar. Glory be to God. Wakati huo aliweza kuwekwa katika pillar, akaweza kuomba. Verse 28 inasema, then Samson prayed to the Lord, "O sovereign Lord, remember me. Oh God, please strengthen me just once more and let me with one blow get revenge on the Philistine." Glory be to God. And to us, we don't get revenge tukipigana vile ya kwanza tuliweza kuona la kwamba hatupigani kwa mwili na damu. Tunapigana, tunamwereka na nguvu za gizani. Na nguvu za gizani, they are spiritual. You cannot see them and you can only fight them when you are in prayers. Glory be to God. Tunaweza pinga vitu za gizani tunapokuwa katika maombi. So katika maombi ndio tukienda tunapinga nguvu zao, tunaharibu vitu vyao. Glory be to God. So hapo Samson akaomba, Mungu unipatie nguvu mara tena. Can somebody pray and ask the power once again to fight against the things that the families are rage against you? Families rage things against you. Do not see that familiar they are good always unto you. Glory be to God. Familiars are not always good unto you. If Samson na Delilah, they were husband and wife, and Delilah cannot even see that Samson anampenda, Samson amemkubali na akamuoa, bado anapanga njama vile anaweza kuuawa kwa sababu alikuwa side. Glory be to God. Kukuwa side, wewe uko kwa njia za Mwenyezi Mungu na mwingine ako njia zake zingine, unajua la kwamba kuna upingamizi na mambo haitaendelea sawa. So Samson akaweza kukufa pamoja na wale ambayo Wafilisti ambayo walikuwa hapo ndani wanangojea kupigana na yeye. Glory be to God. Alikuwa anawashinda anawashinda kabla nywele yake haijanyolewa. Na vile aligundua siri kwa Delila na akamwambia, nguvu zangu iko kwa nywele yangu, ukininyoa hapo ndipo nguvu yangu itaenda. So yeye akaenda kuambia Wafilisti na akashikwa na akanyolewa. Naye baadaye, kila mtu aseme baadaye, baadaye Mungu hakumwachilia.
Baadaye. Baadaye.
Mungu akiwa na wewe amekukomboa, amekuita, umekuwa wake, hata kuachilia, atakupatia nguvu nyingine. Glory be to God.
Amen.
Atakupatia nguvu nyingine ya kuendelea. Hautashindwa kamwe. Samson hakushindwa. Yeye kukufa alikufa ili watu wake aweze kuishi katika njia ya kusherekea. Glory be to God. Oh, akaweza kusukuma hizo vikingi ambazo zilikuwa zimeshikanisha paa, na hiyo nini ikaweza kuua watu. Hallelujah. Then Samson reached towards the two central pillars on which the temple stood pressing himself against them, his right hand on the one and his left hand on the other. Samson said, "Let me die with the Philistine." Then he pushed with all his might, and down came the temple on the rulers and all the people in it.
Thus he killed many more when he died than while he lived. So Samson akaweza kuua watu wengi zaidi kuliko vile aliweza kuwaua wakati alikuwa uhai. Glory be to God. Watu wengi wakaweza kufa. But unto us we are not going to die. Hallelujah. But we are going to fight them in prayers. Their things, that whatever they made against your life, against your children, must die. Hallelujah. Glory be to God. Saa ingine mothers-in-laws, oh, unakuta la kwamba ako na wewe, but they are planning things against you. Glory be to God. Saa ingine step further, they are trying to be nice to you, but they are planning strange things against you. Glory be to God. In prayers, we have to fight them. Hallelujah. We have to destroy the things that they are making against us. God said that I will rage war against those who are raging war unto you. And I will bless those who are blessing you. Hallelujah. Those who are blessing you, God will bless them. But those who are raging war against you, God will rage war against them. Glory be to God.
Amen.
In Judges 6, akamwambia Gideon. Gideon aliweza kumchagua ili aweze kupigana na maadui, the people of Midianites na Amalekites. Na vile Gideon aliweza kuchaguliwa, maandiko yanasema la kwamba Gideon aweze kutoa kondoo, ng'ombe ambayo haina ila yoyote, ndiposa aweze kuchinjia nini? Mungu. Na hapo akaweza kuambiwa la kwamba kwanza uweze kudestroy the familiar altar. Hallelujah. Familia altar ambayo inaweza kufuata, imekuwa ikikufuata all along. Maybe umezaliwa na hukuwa unajua babu yako alikuwa anaomba miungu gani. Glory be to God. Haukuwa unajua nyanya yako alikuwa anaomba Mungu gani. Na kama haukuwa umejua, haujapigiwa hiyo story. Nyinyi sio kama watu wa kale. Watu wa kale walikuwa wanakaa na nyanya zao, na nyanya angempigia story. Nitaanza kupigia wakina Kate story ya kale. Anatupigia story vile baba yako alikuwa, vile nyanya yako alikuwa, vile jamii yenu ilikuwa. Na ukakuta la kwamba wakati huu umeokolewa, umeokoka, na hizo maroho za hizo maaltars bado zinakukujia. Hizo tunastahili kuzimaliza. Glory be to God. Hallelujah.
Amen.
Tunastahili kupigana na maroho ya kijamii. Unajua jamii yenu iko na roho gani? Na hayo usione la kwamba nimeokoka na kuatika wokovu yako hata uendelei sawa, hata ubarikiwi, hata ukifanya jambo 1 2 3 hata ifaulu. Ni kwa sababu gani? Ni hao maroho. Glory be to God. Hizo maroho ndio zinakaa zikipinga. Hizo maroho bado ziko na wewe hapa na pale. Ndio tuliweza kuanzia na kunini? Kutuji-equip, tunaji-equip kwa sababu hatuwezi kupigana na wao tukiwa kwa mwili. Tunastahili kukua kwa roho. Haleluya. Tunastahili kukua kwa roho. Ndio maana tuliweza kuingiana na kupinga na kuchambua vitu ambavyo vinatuweza zinaweza kutuweka kuwa mwili, ndiposa tuweze kupata nguvu za Roho Mtakatifu. Glory be to God. So Gideon Akaambiwa aweze kunini? Kuharibu madhabahu ya baba yake. Baada ya kuharibu madhabahu ya baba yake, na akaweza kusimamisha madhabahu ya Mungu. Utaenda kuharibu madhabahu ya baba yako, hata kama unapenda baba yako aje, hata kama alikuwa ameokoka, hiyo unashukuru kwa sababu alikuwa anaabudu Mungu. Lakini kama hakuwa anaokoka, hujui alikuwa anaabudu miungu gani. Haribu hiyo madhabahu na uweze kuinua madhabahu ya Mungu. Inua madhabahu ya Mungu kwa nyumba yako. Inua madhabahu ya Mungu kwa watoto wako. Glory be to God. Hilo ndio jambo tunaenda kufanya. Unaenda kuharibu madhabahu ya jamii na usimamishe madhabahu ya Mungu, sana sana kwa nyumba yako. Haleluya. Kwa nyumba yako, jamii yako, watoto wako, uweze kusimamisha madhabahu ya Bwana katika jamii. Tukisoma Genesis 12 1 to 3 tutakuta la kwamba Abraham Mungu alimuita na akamwambia la kwamba wachana na jamii yako, toka kwa jamii yako uende sehemu ambapo nitaenda kunini kukuonyesha. Sasa Mungu ametuita na Mungu ametuonyesha pale tutaweza kukaa, which means ni kwake katika wokovu, ili tuwachane na mambo ya jamii, tuwachane na tabia za jamii, tuwachane na mila zao. Are we together? Abraham aliambiwa wachana na jamii yako, ndugu yako, watu wa nyumba zenu, na utoke uende pale tu nitaenda kuonyesha. So Abraham akaweza kutoka kwa jamii na akaweza kutoka na akaenda akaonyeshwa pale anaenda kukaa. Wapendwa, Mungu amekuita. Mwenye anajua la kwamba Mungu amemuita, amempatia neema ya wokovu, anastahili kuachana na vitu vya jamii, anastahili kutengana na mambo yao na mila yao. Hiyo ndiyo kuachana. Glory be to God. Unaweza kuwa unaongea na wao, lakini matendo yao hautaweza kunini kufuatana nao. Akikuambia la kwamba we are doing this, wewe unasema la kwamba no, I will not do that because yangu pali naishi na pali unaishi ni tofauti. Glory be to God. So Abraham akatoka pale. Tunaenda kusoma Jeremiah 12 verse 6 ili uweze kujua la kwamba jamii wanaweza kurage war against you. Jamii wanaweza kurage war against you. Jamii ya nyumba ya baba yako, jamii ya watu wa ukoo, bado cousins whatever, ma cousins ingine hawataweza kunini kukuwazia mema, wanakupangia mabaya. Jamii ni wale ambayo umewalea, umewaweka sawa. Jamii ni wale ambayo unaishi na wao. Tumeona hapo hata Delila bibi wa Samson akaweza kuua Samson. So wengi pia wanaweza kuwa unaishi na mtu na hata bado hakupangii mema, naye hiyo spirit ndiyo tunaenda kukataa, tunaenda kupinga ili tuweze kuishi kwa amani. Jeremiah 12, yule ambayo amefikia kwanza,
Jeremiah 12 verse 6.
6 and 7.
It says, your relative, members of your own family, even they have betrayed you, they have raised a loud cry against you. Do not trust them, though they speak well of you. Verse 7. I will forsake my house, abandon my inheritance. I will give the one I love into the hands of her enemies.
Glory be to God. So hapo tunaona la kwamba Mungu anamwambia Jeremiah, your brothers, your brothers, say my brothers,
My brothers.
your own family. Imagine your own family. Your own family inamaanisha wale ambayo wako kwa nyumba moja. Sasa mmoja anaweza tokea hakutakii mema. Anaona prosperity yako, ananyongwa, anaona huyu hataendelea. Haleluya. So anapanga njama vile anaweza kumaliza. Walikuwa wanapanga njama kumaliza Jeremiah, hawakuwa wanamtakia mema, na Mungu akaweza kumuona, your brothers, your own family, even they have betrayed you, they have raised a loud cry against you. Do not trust them. Hallelujah. Do not trust them. Those who are in Christ, they have to pray for their families. Glory be to God. You pray for them. Pray for your sister, pray for your brother. Pray. Ili mambo machafu ambayo inaweza kuwa iko ndani yako hakuoni mazuri iweze kutoka. Do not trust them. Hallelujah. Sister wako anaweza kupangia mabaya. Kuna sister yangu mwingine nilikuwa ninakaa ninamwombea, ninamsaidia. Imagine Roho Mtakatifu akanifunulia la kwamba we sio vile unafikiria. Glory be to God. Nikimpatia pesa, hiyo pesa anafanya nayo mambo zake. Nikimtoa nguo ili nimpatie hiyo nguo, anafanya nayo mambo zake. Na we are sisters. Baba yetu ni moja. Glory be to God. Kwa hivyo watu sio vile unajua. Yes, just take them. You are my brother, you are my sister, but be careful. Lord, Mungu anasema la kwamba do not trust them. Only trust God. Hallelujah. Only trust God. Kuna mwingine alinipigia story la kwamba sister yake aliweza kumpangia njama, na alikuwa yani ni mtu wa kunini, wa kuendelea, akona maendeleo. So the real sister ule ambayo amezaliwa nayo kwa nyumba moja aliyeweza kumwendea kwa mganga ili aweze kukufa. Na imagine huyo mama alikuwa anasaidia mpaka nyumba yake na anasomesha hata mtoto wake kwa shule. Bado hiyo kinyongo inamnyonga tu, kwa nini sista yangu anaendelea kuliko mimi? Glory be to God. Hizo vitu ziko, sio maandiko imesema uongo. And God cannot lie. Hallelujah. So when we are going to pray against our family, ya vitu ambavyo wanaweka against us, we are going to demolish those altars, destroy them, pray against them. Anything that my family amenipangia haitafaulu katika jina la Yesu Kristo. Glory be to God. So hapo ni family. Nilikuwa nataka niende one by one, time nimeona imeenda. So today tutaomba kuhusu familia. Una demolish the altars that your grandfather put, that your grandmother built, that your sisters, brothers did against you. You are going to destroy. Glory be to God. You are going to destroy them. Maandiko ndio imetukujia, imetuonyesha, come out from your family And you cannot come out because you are with them. What you could do, you should do to come out from everything that they are doing evil, and whatever they have done evil against you, you have to demolish, you have to destroy. You have power. Kila mmoja asimame na aseme, I have the power and the authority to destroy this. Na uanze kudemolish. Hallelujah. Hakuna maombi ingine tunaenda kuingia. The second one is about friends. Friends also speaks bad against friends. Unaweza dhania uko na rafiki, lakini huyo rafiki ndio anakupangia mabaya, anachangia mambo ya kumaliza. Na Mungu akasema, akamwambia Abraham, I will bless those who bless you, and I will curse those who curse you. We have to stand with that. And we are going to pray. And Mungu anaenda kucurse wale ambayo wanatucurse. Mungu anaenda ku bless wale ambayo wanatubless. Na jambo lolote ambayo imefungwa, baada ya kuomba unastahili kufungua, kwa sababu ukibomoa kitu lazima ujenge. Gideon aliambiwa la kwamba bomoa ya baba alafu ujenge ya Mungu. Baada ya kubomoa hizo zote na uweze kujenga vitu vyema kwa maisha yako. Can somebody stand up na uweze kuomba? Thank you, Jesus. Anza kuomba against family altars you destroy. Familia yote ambayo yanaweza kupangia njama. Oh, shetani anaweza kuingia kwa brother yako na kutandia mabaya. Hiyo yote tunaenda kukemea. Do not kill your brother, but rebuke that spirit from him. Rebuke that spirit from your sister. Rebuke that spirit so that the spirit comes out from her and let her eyes be seen in the mighty name of Jesus Christ. Loving Father, we thank you, we glorify you. You are the sovereign God, O King of glory. You are the mighty God, O Jehovah. You are the great I am, O King of glory. Loving Father, we thank you, Jehovah, for the power and the authority that you have given us, O King of glory. You said that all the powers and the authority you have given us, O dear Lord, and we will not be afraid, O King of glory. The battle is yours, O dear Father. The battle is not ours, O King of glory. And we are just coming, Jehovah Jireh, because you are seeing, oh Lord, our lives are at ruin, oh dear Father. We are not well, oh Jehovah, because of the things our families did, oh dear Father. In the mighty name of Jesus, by the authority that you have given me, I destroy, I demolish all the altars that my grandfather did, in the mighty name of Jesus Christ. Loving God, yoyote ambayo babu yangu alikuwa anaabudu, hiyo sanamu yote ninaharibu, madhabahu yote na neno lolote ambalo aliweza kutamka juu ya watoto wake ninaharibu sasa katika jina la Yesu Kristo. Almighty Father, likona moza kanda base kenda rabasaka loribo zilo mazai kenda rabababa leo Jehova gari ya base kenda rabase kalabo itakai libo ziko la lamaendera boshekala laba. Loving God, yote ambayo waliweza kunena Ninawachilia moto wa Roho Mtakatifu. Oh, ninachoma in the mighty name of Jesus. Rikonda rabashekara yantarabo. Lemaizikola ziko labozika labaiteka. Lord yemaziko lamazakandara esilamaza. In the name of Jesus Christ. Ndoa za watu Baba watasimama. Loving God, O King of Glory. Yoyote ambaye yanaleta kizuizi katika ndoa zetu, oh dear Lord, ninaharibu sasa in the mighty name of Jesus. Loba zoma zoma laweze kalaba. Oh, neno lolote ambalo liliweza kunenwa kwa mmoja hapa la kwamba hataoleka hata kuwa kwa ndoa, oh, ninaharibu sasa in the mighty name of Jesus. Rikondera shakara yantarabo nindorabashekarababa elimanze kandara sekarababa. Nafungua njia yake sasa, nafungua njia yake in the name of Jesus. Oye mazoma zoma lori bazea lori makandara shalamaza nibaziko labose karabaza lebazokonta kataimaza libendaraba Yehova God lori bazakale baza lori maya kandara shalama lori bazakandara shalama oli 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 baba baba limazala mazala bazao oli kandara shakaraba in the name of Jesus. Libasika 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 Baba itokota libanza konteka lilebazika laba lindolebonzaka in the mighty name of Jesus. Loving God, Lord. Alibazekarabasa. Oh, hallelujah, hallelujah. Any word ambayo jamii aliweza kunena, oh, in the name of Jesus, Baba tunaharibu sasa katika jina la Yesu Kristo. Oh, mpangilio yote ambayo imepangwa kinyume ya kuzuia maisha yetu isije ikiendelea sawa, tunaharibu sasa in the mighty name of Jesus. Oh, everyone, be it A, I erase it now. Be it B, I erase it now. Oh, D, I erase it now. In the mighty name of Jesus, I erase everything that they said against your children in the mighty name of Jesus. Loving Father, you said unto Gideon to destroy the altars of the father, because the father was worshiping idols. Loving Father, our forefathers, oh dear Lord, was worshiping idols now. Now we demolish all the altars. We demolish all the altars. We demolish all the altars. In the mighty name of Jesus, we demolish them. Tumeachilia moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Oh, karibasha karaba ita karaba ita karaba. Lord, yanziko la maizakai. In the mighty name of Jesus. Loving Father, Father, loving God, in the name of Jesus. Oh, there is a mother. Oh, Ribashekara yantarababa. Oh, the mother. Oh, the sister of that mother. Oh, said that, oh, his family will not go away. And now the Lord has revealed that unto us. I demolish now in the name of Jesus. I demolish now in the name of Jesus. Oh, glory be to God. Oh, le ba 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 ba. Rikonda rasha la mazeka la maite karabo. Ore mazeke la maite tabola. Loving God, wewe tu Baba. Hakuna kama wewe Mungu. Ni wewe peke yako Baba. Katika jina la Yesu Kristo. Loving Father, Father. Oh, any altar that speaks against these children, any evil altar that was raised by our family, now we destroy in the mighty name of Jesus. Oh, the altar of our grandchildren, of our grandfather, the altar of our grandmother, the altar of our sister, the altars of our brothers, the altars we demolish now in the mighty name of Jesus. The altar of our children we demolish now in the mighty name of Jesus. Oh, King of Glory, kuna mtoto ambayo oh aliweza kujoin Illuminati na anataka Jina la Yesu Kristo. Oh, ribashekara. Hallelujah, hallelujah. You are the Lord our God, oh Father. This family, they are not speaking well about us, oh dear Redeemer. And you have revealed this unto us. Oh God, we now destroy their things. They will not prevail. They will not prevail. They will not prevail. Whatever they are doing will not prevail. In the mighty name of Jesus. Oh King of glory, I'm praying, Jehovah God, if they cannot change, if they cannot come to Jesus, let them die.
Katika jina la Yesu Kristo, wewe unajua yote wa Father, wewe unajua yote wa Father, Jehovah, okoa oh Father, katika Jesus Christ, wewe Baba,
Lord God, you said that you curse those who curse us, Lord, and you bless those who bless us, Lord. In the mighty name of Jesus Christ, we are treading on the things that they made against us. On the mighty name of Jesus, we allow the HolySpirit fire to burn them down in the mighty name of Jesus.
Oh Jehovah Father,
Holy and Rakandara Sholomaza.
Father,
Oh God, reveal things unto us, Lord. Reveal, oh Jehovah, that we don't know, Father. Oh God, you said, oh Lord, when we call on you, Father, you reveal what we don't know, Father. You reveal unto us, oh dear Lord, whatever we don't know, Lord God, and we will know, King of Glory, as you reveal this, oh Jehovah, unto Jeremiah, Father, loving God, oh King of Glory, the things that they familiar, oh, did against us, oh dear Lord, in the mighty name of Jesus, we demolish them, Lord, in the name of Jesus. What the brother of my father did, oh, will not prevail in the mighty name of Jesus. Oh, what the brother of my husband did, oh Lord, to my family will not prevail in the mighty name of Jesus. Oh, King of Glory, will not prevail. And if he cannot change, if he cannot change, I allow the fire from heaven to burn her down in the mighty name of Jesus. Holy, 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 holy. Hallelujah, hallelujah. Jehovah Kari.
Thank you, Jehovah.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Thank you, Jehovah.
Lord Almighty, you are the God of gods. Jehovah Jireh, you are the only God we trust, oh dear Father. You are the only God we trust, oh dear Father. Oh, we trust you, Lord, more than our families, Lord. I trust you, Lord, more than my mother, oh dear Lord. I trust you, Lord, more than my father, oh King of Glory. I trust you, Lord, more than my siblings, oh dear Lord. In the mighty name of Jesus Christ, oh King of Glory. Father God, you have revealed this unto us, oh dear God. Jehovah Jireh, we are with people, those who are trying to do bad unto us, oh King of Glory. Mighty Father, mighty Father, loving God, if they cannot change, oh dear God. If they cannot change, oh dear Lord, we call fire from heavens, oh dear Lord, to burn them down in the name of Jesus Christ. Paul rebuked Elymas, and Elymas becomes blind. In the name of Jesus Christ, we blinded them, oh God. Let them not see the light. Let them not see where they are going to do bad things against us. In the mighty name of Jesus. Loving Father, I'm praying, oh Lord, upon your people, oh dear Father. Loving God, as you say, those who bless us, the Jehovah God, will be blessed, O King of Glory. I'm speaking blessings, oh Lord, upon your people, O Jehovah God, that they will be blessed, O King of Glory, in the mighty name of Jesus. Na yoyote ambayo inawalani, ninawalani katika jina la Yesu Kristo. Loving Sasa katika jina la Yesu Kristo. Oh King of Glory, I'm praying that you give her a chance, oh dear God, to repent, O King of Glory. But if she cannot repent, if she cannot come out from her evil works, loving Father, let her die in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Instead of ruining the life of your people, loving Father, I'm praying, Jehovah God, let her not see light in the name of Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah. You said, oh Jehovah God, let be no sorcerers among the Israelites, oh dear Lord. We are your people, O King of Glory. Loving God, the blessings that you said belongs unto us, oh dear Father, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Glory be to God. Father God, you said, oh Jehovah God, the fruits that our forefathers eat, oh dear, ate, oh dear Lord, will not harm our teeth, O King of Glory. And we are saying, declaring, oh Lord, that every fruit that our forefather ate, oh dear Lord, will not harm us in the mighty name of Jesus Christ. The altars that they made that can speak against these people, oh Lord, will not come out and resist their plans in the mighty name of Jesus Christ. Oh God of Israel, I'm praying, oh Jehovah, planting, oh King of Glory, your altar in every house of these people, Lord, in the name of Jesus Christ. Oh King of Glory, let your altar reign. Let your altar reign, oh God. Tumeharibu altars, oh Jehovah, madhabahu ya mababu zetu, tumeharibu madhabahu ya baba zetu, tumeharibu katika jina la Yesu Kristo. Oh Baba yangu, ni wewe ndio Mungu tunamtumikia. Wewe ndio Baba wa mbinguni, oh dear Lord, na macho yako Baba yanatazama all over, Lord. Mungu wetu, tutazame Bwana, utukumbuke siku ya leo, Jehovah God, tukiomba la kwamba yoyote ambayo yanatoka kwa jamii yananena mabaya, hata nyukuta yoyote, matamshi yoyote ilitamkiwa juu ya maisha yetu isifaulu katika jina la Yesu Kristo. You said whatever we plant, we will be planted. Whatever we uproot will be uprooted in the name of Jesus Christ. O King of Glory, let your people be free from everything that the families did against them in the mighty name of Jesus Christ. Be it from the cousins, be it from the siblings, be it from the fathers, be it from the mothers, be it from the stepmothers, stepfathers, be it from the aunties. Father, all we rebuke in the mighty name of Jesus Christ. It will not prevail. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba. Asante Mungu. Asante Baba. Hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu Bwana. In the mighty name of Jesus Christ. Oh Father. Thank you, Jesus. Biti, can you come forward? Rabashakarabonseka. Rikalamoeza kantaraboshikaraba. Neta ya uvisalmanzika. Jila.